Yes, mtazamaji wa FETY Media, ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa ndani ya FETY Media. Kama kawaida yetu kuletea habari mbalimbali kuhusiana na mikasa ambayo ndugu zetu, dada zetu, vijana wenzetu ama dada, ama wazazi wetu wanakutana nayo. Mbele yetu hapo ni mwanadada ambaye amekutana na mkasa mzito sana. Ameweza kunipigia simu siku ya jana, nami nikaona sio mbaya kutokana na mkasa wake jinsi ulivyonigusa, nimtafute ili tukutane tujue ni kipi ambacho wana FETY Media mnaweza mkampa ushauri ama msaada kwa kile ambacho kimeweza kumkuta. Nisio mwongeaji sana, ngoja tupate story kutoka kwake. Kifupi mimi ameweza kunisimulia ni mkasa ambao unahusiana na mahusiano. Tunafahamu kwamba mahusiano yamekuwa ni changamoto sana katika jamii. Dada, habari yako?
Safi, mambo.
Poa, mzima?
Mimi mzima, sijui wewe.
Mimi niko poa tu. Siku ya jana ameweza kunipigia simu na kunisimulia mkasa mzito sana kwa ufupi, lakini nami nikaona sio mbaya ushare na wafuatiliaji wangu hapo FETY Media nao pia wapate kufahamu.
Yeah.
Labda kwa samani, kabla hujaanza mkasa wako, nataka mtazamaji labda kufahamu kwa majina, pengine anafahamika kama nani?
Naitwa Upendo.
Okay, dada Upendo, basi ningependa uende moja kwa moja kwa ule mkasa ambao umeweza
Ilikuwa karibia miaka 4 iliyopita. Nilikutana na kijana, nimeenda tu zangu Tigo Pesa. Nimeenda kutoa hela, nikamkuta mkaka, nimefanya miamala, nimemaliza, kaniomba namba, mimi nikaamua kumpa. Nimetoka pale, kaanza kunichatisha, kanichatisha, anataka tuwe na mahusiano, tuwe wapenzi. Nikasema fresh, nikamkubalia.
zamani hapo hapo. Pengine labda huyo mwanaume alikuwa ni mfanyakazi wa Tigo Pesa ama naye tu alikuja tu kama mteja.
Alikuwa ni wakala. Alikuwa ni wakala pale. Kwa hiyo kwenye mahusiano kaniambia vitu vingi, sio alikuwa amesoma, masomo imeenda sehemu yamemshinda, kaamua kujikita na biashara zake binafsi. Kwa akawa anaendesha biashara zake kama Tigo Pesa vile. Alafu alikuwa ni DJ hapo hapo. Kwa hiyo nimekuwa naye kwenye mahusiano karibia mwaka na nusu. Mwaka na nusu baadaye mimi nikapata zangu issue nikaondoka, tulikuwa tunakaa Mwanza. Nikapata kazi Moshi, nikaondoka. Nilipokuwa kule Moshi akawa ananipigia sana simu, anataka nirudi. Nikasema ngoja nirudi. Nikarudi. Tumerudi, yeye alikuwa ni mtu wa bata sana. Anapenda club kila weekend. Kwa mimi nilivyoondoka vile akawa anaboeka kwa sababu mimi ni kwa kampani yake. Kwa hiyo nilivyorudi vile tumeendelea na maisha yetu kama kawaida, klabu nini nini. Mwisho wa siku kanipa ujauzito. Ujauzito ule ulikuwa na changamoto kidogo ile mwanzoni. Akataka niutoe. Mimi nikamkatalia nikamwambia sijawahi kubeba ujauzito, hebu ngoja nijaribu kwanza kuzaa. Umeona? Ni kweli nimekaa, nilikuwa nakaa na dadangu. Nimekaa kama miezi 7. Dadangu akaniambiaje, inabidi uende kwa mwenye ujauzito. Nikaa nimefungasha vitu vyangu. Nilipofika pale yeye hakupenda yale mazingira. Akawa analalamika sana.
Nani huyo mwanaume?
Mbona unakuja bila taarifa afu? Nikamwambia mimi ndugu zangu ndo ameniambia nije kwa sababu mimi mwenyewe nakaa na dadangu, dadangu mwenyewe alikuwa single mother. Umeona? Nikamwambia mimi nimeambiwa nije huku lakini isitoshe tunatakiwa tukae wote tulee ujauzito wetu wote kwa pamoja, sio mimi niko kule wewe uko huku. Akasema sawa, lakini akawa ameitikia tu, sio kwa kupenda, kwa kulizia. Tukawa tunaishi, tumeenda mpaka nimejifungua salama. Tumekaa kama miezi 5, kaanza visa. Oh, mimi nimepata kazi zangu, nimepata kazi da, kwa nataka nikatafute maisha. Nikamwambia sasa mimi utaniacha wapi na huyu mtoto? Akasema wewe utabaki hata nyumbani kwenu. Kwanza mimi kazini ninakofanya mimi aliacha ile Tigo Pesa, sijui maisha yamekuwa magumu akaajiriwa. Umeona? Kuajiriwa vile akawa analipwa mwisho wa mwezi. Sasa ile hela sijui ilikuwa haimtoshi, kaanza visa kama vile mambo magumu si nini.
Yaani anaanza visa vyote mradi tu wewe uchoke uondoke.
Yani ilimradi tu mimi nahisi yule alichoka kulea, nahisi majukumu yalikuwa mengi kwa sababu ale yeye ale mtoto nile mimi, avae yeye avae mtoto nivae mimi. Kwa hiyo nahisi alikuwa anaona ni ugumu. Umeona? Mimi nikamwambia fresh, lakini kumwambia fresh vile sikutamka moja kwa moja, tulizungushana mpaka tulitandikana ngumi. Umeona? Mwisho wa siku ananiambiaje, basi wewe utaenda utabaki kwa mama yangu. Alikuwa na mama yake wa kambo na babake mzazi. Kaenda kaniacha pale kwa mama yake. Mimi nikaona maisha kukaa pale Kwa wake zangu sio mazuri. Nikaamua kurudi zangu nyumbani kwa mama yangu. Nimekaa pale nikapata kazi za ndani, nikaenda nikafanya, nipo na mwanangu. Umeona? Nikawa najitafuta tafuta mwenyewe, nimenyonyesha mpaka nimemaliza. Nilivyomaliza vile nikasema ngoja kwanza nimwache huyu mtoto nyumbani, niendelee kutafuta nini? Maisha. Nikamwacha yule mtoto. Na mimi nika nimetoka Mwanza, nikaja Dar. Nimekuja nimejitafuta tafuta huku miezi kama mitatu hivi. Akawa ananipigia simu, wewe uko wapi? Nikamwambia mimi nimeshakuja Dar. Haya, umekuja Dar, mtoto umemwacha wapi? Nikamwambia mtoto nimemwacha kwa mamangu. Akawa anafoka foka, wewe unamwachaje mtoto mama, unakuwa haupo sio nini? Nikamwambia mbona wewe uliweza kutuacha sisi na mimi umeniacha mwenyewe, na hela yenyewe nilikuwa nikikuomba mambo yanakuwa mengi, unatuma hela kidogo ambayo haitoshi. Kwa hiyo nimeamua mimi nimwache mtoto nikatafute, ili mradi tu maisha yaweze kwenda. Umeona? Nimekaa pale, akaniomba namba ya mama yangu. Wakati ule tunaishi wote, alikuwa hataki hata kwenda nyumbani kwetu. Yeye kanipeleka tu nyumbani kwao, nimeenda nimewajua ndugu zake, lakini nyumbani kwetu upande wetu hakuweza kufika. Nikamtumia namba ya mama yangu, wao wakadai, oh, basi nitumie namba ya mama yangu, nitakuwa akipata shida kule mimi nawasaidia namna moja au nyingine. Nikamwambia sawa, nikamtumia. Nikamtumia, akawa anaongea naye, anaongea naye, mwisho wa siku kamtega, oh mama unakaa sehemu gani si nini? Akamwambia tunakaa sehemu fulani. Katoka huku Dar, kafunga safari anaenda Mwanza. Umeona? Alipofika kule akaulizia ulizia, akawa amepajua nyumbani kwetu, akaenda. Siku ya kwanza nilivyopewa taarifa, amefika hapa baba mtoto wako, nikamwambia kaja kufanya nini? Amekuja sijui kumuona mtoto sijui nini. Nikasema sawa. Aya, mimi sikumuuliza wala nini, nikaachana naye. Siku ya pili walivyokuwa wanadai wao, kaenda pale kambeba mtoto. Sasa katika yale mazingira kulikuwa na watoto pale, watoto wa dada yangu wanaokaa pale kwa mamangu. Kulikuwa na watoto. Mamangu alikuwa yupo, kaenda kwenye mishimishi zake. Kuna watoto kama watoto. Kafika pale kawaambia wale watoto, oh, mimi namchukua huyu mtoto naenda naye wapi? Kamfanyie shopping afu nitamrudisha. Umeona? Kamchukua yule mtoto. Kaenda naye nyumbani kwa baba yake, sababu baba yake mwenyewe anakaa huko kwa Mwanza. Kakaa naye huko, mama anarudi anaambiwa mtoto aliondoka kwa baba yake. Ndo akaanza kumpigia simu, simu kazima, ikabidi anipigie mimi. Ananiambia mbona mzazi mwenzako kaja kuchukua mtoto bila taarifa? Nikasema mimi hajaniambia chochote. Akaanza kumpigia simu. Mimi mwenyewe huku nikaa nampigia simu, hapatikani. Kazima laini zote, alikuwa na laini kama 4. Laini zote kazitoa hewani, sio alizima simu. Basi mimi nikampigia kaka yake kwa sababu kaka yake nilikuwa namjua, nikampigia, nikamwambia shem, mbona fulani kachukua mtoto bila ridhaa ya yoyote? Ananiambia jo, mimi alikuja huko akasema anaenda kumchukua akamfanyia shopping then atamrudisha. Nikamwambia mbona hapatikani? Sasa angekuwa hata hewani angeweza kuongea na apokee hata simu awaambie ni nini kinajiri. Kaka yake akaniambia lakini yuko hapa. Nikamwambia naomba kuongea naye. Akaniambia aje mpigie, ngoja nimwambie awashe simu, lakini hakuwasha simu. Mimi nikaachana naye, nikamwambia mama, wewe subiria siku akiwasha simu. Mama akakasirika akasema, oh, mimi nitampeleka polisi. Nikamwambia achana naye. Kwa ndo hivyo mwanaume, yani aliniumbisha sana yule mwanaume. Kwanza mahusiano yenyewe, kwenye mahusiano tulikuwa tunafurahi kama kawaida, ila nilivyoshika ujauzito ndo vikwazo vikawa vingi. Nilipokuja kujifungua ndo kama hivyo, kanitelekeza mtoto, afu mwisho wa picha anakuja kuniibia, lakini sikupenda kabisa. Mimi mwenyewe toka mtoto yule ameibua niko huku. Yaani najichanga changa, sijawahi hata kurudi nyumbani kusema kwamba nikafuatilie ni issue ya mtoto inakuwaje, lakini naamini ipo siku.
Kwa nini labda hujawaza kwenda home na kufuatilia masuala ya mtoto?
Sio kwamba siwazi, nawaza, ila muda mwingine mambo yanaingiliana, nauli inakuwa ni ya shida sana, kwa sababu ukiangalia kutoka hapa kwenda Mwanza nauli ni kubwa, afu mimi napambana mimi kama mimi. Umeona? Kwa hiyo bado naweka mambo sawa, siku ikifika nitaenda.
Okay. Tunafahamu kwamba ni changamoto nyingi zinatokea katika ufanyaji kazi wa ndani. Katika ufanyaji kazi wa ndani ni changamoto gani ambazo umekutana nazo?
Changamoto ndizo kutana nazo. Kwanza bosi wangu wa kiume alikuwa ananitaka. Hivyo.
Samahani.